Cup that we've earned for a very long time.
Haya, tuangazie michuano ya ligi kuu ya soka nchini ambayo itapigwa wikendi hii katika nyuga tofauti tofauti, huku Gor Mahia wakilenga kunasa taji lao la 22, FC Leopards nao wakiwa mbioni kutoa taji lao la kwanza tangu mwaka 1998. Mathare United watapiga dhidi ya APS Bomet, Shabana wawe nyumbani Gusii dhidi ya Ulinzi Stars, KCB watawalika Bandari, FC Leopards wapambane na Mara Sugar kabla tu ya wananyaraka Posta Rangers kualika Sofapaka FC ambao tayari wameshashuka daraja hadi ligi ya daraja la pili NSL. Kariobangi Sharks wanapiga dhidi ya Nairobi United, Tusker FC walenge kuwalewesha Bidco United, alafu Murang'a Seal wawe nyumbani dhidi ya Abana Bengo, Kakamega Homeboys, alafu nao vinara wa ligi Gor Mahia watalenga hasa kuwanyamazisha na kuwafurusha maafisa wa polisi ambao ni Police FC. Ndizo mechi ambazo zitakuwa zinapigwa wikendi na tutazizungumzia kwa mapana na uchambuzi tele katika kipindi cha The Football Slip kuanzia mida ya saa 4 hadi saa 5 usiku wa leo. Sasa tusalie pale, Shabana FC watalenga kunasa alama zote tatu wakati wanachuana na Ulinzi Stars katika mechi ya ligi kuu nchini Jumamosi ugani Gusii. Shabana bado wanapania kumaliza msimu huu katika nafasi tano bora, huku Ulinzi nao wakipambana kujiondoa zaidi kwenye hatari ya kushushwa daraja.
Maandalizi iko poa, at least the boys wanajituma hapa kwa mazoezi na wanaelewa game approach ile tunaenda kucheza over the weekend. Yeah, majeraha zimekuwa but wanaanza kurespond vizuri according to the doctor's report, na some of them ukiangalia wameanza kurudi, the likes of Mazembe wameanza come back so well. Matumaini yangu as a coach, niko very positive cause tunacheza home again. Again, I'll urge the fans to come in large numbers to support the boys because process inazidi vipoa na wanazidi ku understand whatever we want during the match, na everything itacome out so well for us.
Tukicheza sasa gofu, ni kwamba zaidi ya wanagofu 100 walishiriki katika gofu ya mpango wa